After some rumors na pia some of the questions that mafans wamekuwa wakiuliza sana na pia kutamani sana kujua, Thee Pluto ameweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuweka mambo wazi,
Even if you ask those people who are around Fel, the mom is the problem.
vitu zenye amekuwa akiavoid sana na pia amekuwa akilenga sana kwa some of the interviews that amekuwa akifanyishwa. After Thee Pluto kuweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni, Felicity Shiru pia ameweza kutokelezea na kisha kuweza kufunguka, like imefika time ya kufunguka, kila mtu afunguke ndio mambo iweze kurudi poa.
It was like a few days after we posted the our differences thing. Yeah, that was it. A few days after, so Pluto told me, tulikuwa naye, he told me that he needs a break. Yeah, so me, I was like, what is the break for? Like, he needs to give me a break. And aliniambia tu like he wants me to think about this relationship and whatnot. So me, I was still like, what is the break for?
Hizi maswali watu wamekuwa wakiulizia sana, mafans wa Thee Pluto, mafans wa Felicity Shiru, wote wamekuwa wakiulizia sana na pia kutaka kujua the chanzo ya Thee Pluto and also Felicity Shiru kuweza kuachana ilikuwa gani, na kama ni waliweza kuachana kweli, mbona wasiweze kurudiana ama wasiweze kumeet pamoja waweze kubonga, because hawakuwa tu couples, walikuwa pia family, because Pluto and also Felicity Shiru already walikuwa na mtoi. After Pluto kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye Obinna TV na pia kuweza kufunguka kubonga some one or two stuffs that ziliweza kuacha watu wakiwa na ushangao sana, Felicity Shiru aliweza kutokelezea na kisha kuweza kuweka wazi that yeye akuwa anajua kama ni ukweli wameweza kuachana na Thee Pluto, because kupitia some of the things before waweze kuachana ama kuweza kutengana, some of the information that Pluto aliweza kumwambia zilikuwa vitu zingine different sana, like hazikuwa mambo za kuachana, ilikuwa mambo za break, like kuweka ka break kidogo. Unajua saa zingine pia inakuanga aje kwenye relationship, kuna place fulani ikifika unasemanga that manze, mtu wangu acha tuweke ka break kidogo, at least tuweze kujitambua kidogo, tushughulike, at least muweze kujituma, kila mtu aweze kujituma kivyake, then after that mnaweza kurudiana pamoja na mambo ziweze kuenda sawa.
So when we came back a few days later, I'm going to tell you guys, I'm going to do this as in niwaambie specific dates just to be accurate, yeah? So I'll have to check on my text. So during, it was like a few days after we posted the our differences thing. Yeah, that was it. A few days after, so Pluto told me, tulikuwa naye, he told me that he needs a break. Yeah, so
Before niingie into details, hello guys, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Thee Pluto ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha lot of people wakiwa na ushangao sana.
I'm a Kikuyu man because my dad and my grandfathers wote ni wale wazee wa Kikuyu wa mbuzi and all that, yeah? And the same thing I believe with my ex's dad, eh? But in this whole issue, where is her dad?
Na after Thee Pluto kuweza kushare ile video pale hivyo kwenye page yake, kushukia pale hivyo kwenye comment section, nimeweza kuona kumewaka moto na a lot of people wameweza kuuliza maswali mingi sana. Some of the questions that my fans were Thee Pluto and also my fans for Felicity Shiru, zenye some of the questions that wamekuwa wakiulizia pale hivyo kwenye comment section ni mbona Pluto aliweza kuvumilia ama kunyamazia hii mambo for that period of time. Na because after Thee Pluto aliweza kurespond, kuweza kubonga some stuffs about mbona waliweza kuachana, mbona wayuko pamoja na stories zingine pia za mtoi pale hivyo.
The point is, I need to spend time with my daughter. Sema whatever you want, is it upkeep, is it? Because ile kitu nafaa, Watu wanafaa kuangalia.
Felicity Shiru ameweza kutokelezea pia kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuweka mambo wazi. I think these people wameamua kama mbaya mbaya, acha tutokeleze sasa tuweke mambo wazi because pia mafans hawatakuwa wanauliza hizi mastuff kila siku. Unajua pia saa zingine inakuwa ngumu sana na vitu kama hizi zinafanyanga pia like kama ni brand, kama mlikuwa mmevuma sana ama mavideo zenyu zilikuwa zinaenda sana, unapata like mambo zinaanza kuwa different sana. Unapata kama ni viewership inaanza kurudi down because saa zingine mafans wanaanza kuboeka because of one or two stuffs, like the way mafans walikuwa wanataka kujua mbona Pluto and also Felicity Shiru waliweza kuachana, because these two people walikuwa wanafanya content amazing sana. Like the time yenye walikuwa pamoja, kuna the way the bond ilikuwa amazing and also the content that walikuwa wanapea watu ilikuwa amazing. Unajua saa zingine pia unaweza shangaa ama unaweza jiuliza mbona after watu wengine walianza wanaachanga, unajua inakuanga aje? Ukitaka kujua content yenyu ilikuwa inabamba watu, unaonaga tu time yenye mme stop ama time yenye mmechukua break, lazima mtasikia watu wakileta noma. Na guys, kusema kweli, toka Pluto and also Felicity Shiru waweze kuacha kufanya content pamoja ama kuweza kuachana, watu wamekuwa wakitamani sana na pia kurequest kama wanaweza meet wabonge, mambo iweze kurudi sawa, because hiyo ndio kitu watu wanatamani. But kenye tulikuwa tukitarajia, because even me nilikuwa natarajia na nilikuwa na hopes nikifikiria like these two people ni zile tu mambo za one or two stuffs, then wataweza kurudiana pamoja na story iweze kuendelea venye walikuwa wanafanya vitu pamoja. But kupitia some of the information that the Pluto ameweza kushare pale hivyo, inaonyesha like these people, like venye waliweza kuachana ni hivyo. Kenye pengine inaweza waleta pamoja ni kitu kama mtoi, kitu kama hiyo. But mtoi mwenyewe pia Pluto anakaziwa, like anakaziwa hawezi ona mtoto kupitia the information that the Pluto aliweza kutoa pale hivyo kwenye mtandaoni. Hii hapa ameweza kusema that anakaziwa sana na mama Felicity Shiru, like hawezi ona mtoto kabisa. So me something that najiuliza, yes, washaachana, lakini I don't think kama kuna hizi maboundaries tena zinafaa kuwekwa pale hivyo, because Pluto ni baba ya mtoto na Felicity Shiru ni mama ya mtoto. Hao watu walikuwa baba na mama, na mtoto hafai kuwekwa katikati ya hizi mastaff. Like mtoto anafaa tu apewe ile free, akuwe free, anaweza enda, anaweza pelekwa kwa baba, akae na baba hata for a week, anaachwa tu pale hivyo anakaa na babake. Because kupitia venye Pluto alikuwa anabonga pale hivyo kwa interview fulani that alikuwa anafanyishwa pale kwa Obinna TV, ilikuwa inaonyesha vizuri that aliweza kuumia sana kuona like anazuiliwa, like kuona anakaziwa kuona mtoto sio kitu poa. Yeah? Na tukienda the other side ya Felicity Shiru, Felicity ameweza kusema that yeye hakuwa anajua kama wameachana. Unajua saa zingine mimi nashangaa like hizi mastuff by that zinachanganya kidogo. Yeah. Because Pluto amesema kuachana kwao hadi aliweza kuja kwenye mtandaoni akaweza kuweka wazi, akaweza kutangaza. Lakini Felicity Shiru anasema ilikuwa break. So hatujui which is which, because hapo nyuma after these two people waliweza kuachana, kuna lot of videos zenye zilikuwa zikienda viral, mara wameonekana wakiwa kwa church kidogo, sijui wameonekana kwa event gani kidogo kidogo, like saa zingine unaona like Felicity Shiru anapeleka mtoi. So these are the thing that zimekuwa like hata after hizi mastori zenye Pluto aliweza kuleta pale hivyo kwenye mtandaoni, bedha kusema kweli, the way Pluto alikuwa anabonga pale hivyo kwenye Obinna TV kwenye interview inaonyesha vizuri, vizuri that this person amekuwa akivumilia a lot of things. Na kusema kweli ilikuwa inaonyesha vizuri hata ukimwangalia akibonga kwenye video, like ameumia na anaendelea kuumia, hata kama anasema that saizi ame move on, lakini unaweza ona tu vizuri that this person ana go through a lot of things. Na kama kuna kitu yenye huwa inaumiza mwanaume ama hata msichana, both of them, ni like kukaziwa kuona mtoto mwenye mlizaa pamoja, sio kitu poa. So I think kama kuna issue fulani, Pluto anaweza keti chini na Felicity Shiru, amuite tu ka place waketi chini wabonge, because sio maadui, walikuwa malovers. After that waweze kuweka pia waende wabonge na mam. I think after that mambo inaweza kuwa poa na Pluto aweze kupata ile chance ya at least kumeet na mtoto wake, abonge na mtoi, aweze ku feel fit, because saa zingine wanaume huvumilia. Hata kupitia venye Pluto aliweza kubonga some of the things zenye aliweza kubonga pale hivyo kwenye Ile interview inaonyesha vizuri that alikuwa anavumilia a lot of things, yeah? So mambo ni maovu na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.